Pigie Bwana Yesu kwa makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. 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 Piga kelele za shangwe kwa Yawe. Haleluya. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Yeye ni Bwana jana, leo na hata milele. Haleluya. Oh, haleluya. Uwepo wa Mungu wetu umetufunika mahali hapa. Praise Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kuwatunza na kuwahifadhi, aendelee kuwatengeneza, mfanyike ni vyombo safi mbele za Bwana kila siku inapoitwa leo. Haleluya. Ninamshangilia Mungu ndani ya moyo wangu kwa vile alivyotupigania. Ni kwa sababu hatukupewa wengine macho ya rohoni kuweza kuona namna ambavyo adui wametutafuta katika mwaka 24, lakini neema ya Mungu imetuhifadhi. Si kwa nguvu zetu wala kwa uweza, ila ni kwa neema na rehema za Mungu. Biblia inasema rehema za Mungu ni mpya. Hatuangamii kwa sababu tunajua kuomba, hatuangamii kwa sababu tunasema sisi ni watakatifu sana, bali rehema za Bwana ni mpya kila siku asubuhi. Haleluya. Hata asubuhi ya leo rehema zake zimetufunika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Walioshinda 24, haleluya. Waliopiganiwa na Bwana 24, haleluya. Waliovikwa vazi la heshima mwaka 24, haleluya. Walioshinda vita, haleluya. Wow, msalimie jirani yako, mtakie amani ya Kristo, mwambie hongera. Kumbe kufika mahali hapa ni vita, lakini wewe Bwana amekushindia. Haleluya. Takia amani jirani yako, karibishe amani mwa Bwana. Moyoni mwangu niko na amani kabisa, nimejaa amani, nimejaa furaha ya Bwana. Haleluya. Furaha ya Bwana ndiye nguvu zetu. Mliokaa nyuma natamani msogee viti vya mbele, wala kuna haja ya kukaa huko nyuma sana. Tamani tusikilizane, at least hizo roho ngapi hapo zijae. At least viti vitatu kutoka mbele vikalie na watu, huko nyuma tusikae sana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawapenda katika jina la Yesu na ninafurahi kuwaona mmependeza. Merry Christmas wale ambao hatujaonana. Happy New Year, tutatakiana siku ya Jumanne usiku hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hujamwambia mwenzio umependeza? Kwani una shida gani wewe? Umbe tu umependeza. Niwakaribishe wafuatiliaji wetu, watazamaji wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, YouTube channel yetu ARMEDIA. Tunapatikana Dodoma, Tanzania, madhabahu ya Enjoying Life, kanisa la ushirika wa Kikristo Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yako ni mchungaji Pastor Mdee. Ninapatikana Dodoma katika huduma zote za kiroho, za kijamii na za kiuchumi zinapatikana kwenye hii madhabahu. Mungu ametupa kuwa madhabahu ya majibu katika kila sekta, lakini pia ni madhabahu ya kitaifa kwa ajili ya kuinua taifa na sio tu la Tanzania na mataifa mengine ulimwenguni, kusimama mahala palipobomoka kwa nafasi yetu, kuitakia amani nchi yetu, kuwaombea viongozi wetu ambao Mungu amewaweka sawa sawa na Timotheo kule anaambiwa kabla ya mambo yote basi dua, sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watawala ili nchi ziwe na amani. Nchi inapokuwa na amani ndipo nawe unapopata kustawi katikati ya hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wiki iliyopita nakumbuka kuna vitu tuliangalia tukazungumza kwa habari ya msimu mpya na ni mambo gani ya kuzingatia tunapoingia au tunapoingizwa katika msimu mpya. Ambao walikuwepo, hebu wanipungie nijue nina watu wangapi hapa ambao tunaenda pamoja. Kama ulikuwepo, mimi sitaki unipungie za chini, hizo ni za kule nje. Wewe nipungie juu, hata Yesu akuone. Sihitaji mimi tu kukuona, mbingu zinahitaji zihakikishe kweli ulikuwepo. Tuliangalia nini kwa habari ya msimu mpya, si ndio? Maandalizi, tukasema Mungu anatuingiza katika msimu mpya, lakini msimu mpya hatutaingia kiujumla jumla. Tukaangalia msimu mpya ni majira mapya katikati ya maisha ya mwanadamu. Inawezekana kwako wewe sasa uko ndani ya msimu mpya, Inawezekana jirani uliyekaa naye hapo bado hajaingia katika msimu mpya. Kwa hiyo msimu mpya nilikuwa nazungumza kwa habari ya maisha ya mtu binafsi anapoingia katika majira mapya. Nikazungumza maandalizi na ni vitu gani anapaswa kuvizingatia anapoingizwa katika msimu mpya. Na jambo la kwanza nilizungumza kwa habari ya nini? Ya sadaka, dhabihu. Haleluya. Tukazungumza sana kwa habari ya wana wa Israeli na vile walivyotoa dhabihu, na wakati Farao anawaruhusu waondoke, bado wakamwambia tutaondoka peke yetu, tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na vitu vyetu na mali zetu na ng'ombe zetu, kwa sababu Mungu anayetuingiza msimu mpya atahitaji dhabihu. Haleluya. Lakini jambo la pili tuliangalia kwa habari ya kitu gani? Kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu na kumtegemea. Tukasema wapo watu wanamwamini Kristo lakini hawamtegemei. Atasema tu mimi ninamwamini Yesu, Yesu yupo, Mungu yupo, lakini tegemeo lao lipo kwa wanadamu, tegemeo lao lipo kwa waganga wa kienyeji, lakini hao watu tuko nao kanisani. Na tukasema tutawajuaje pale unapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, tegemeo lako liko wapi? Daudi akasema msaada wangu unatoka kwa Bwana, nitainua macho yangu nitazame milima. Je, msaada wangu utatoka wapi? Wewe msaada wako unatoka wapi unapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti? Tukaangalia msimu mpya unakulazimu kuongeza imani. Msimu mpya unakulazimisha kumtegemea Kristo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jambo lingine tuliloliangalia ni jambo gani? Sikuwa na mtumishi Dushi peke yake hapa. Mwingine, jambo lingine tuliliangalia mwishoni kabisa. Tukazungumzia nini? Katibu, tulizungumza kitu gani? Au tulishia hayo mambo tu? Mawili, mna uhakika? Kwa sababu sijatembea na notes zangu, nitawarushia kwenye group. Kuna kitu nilizungumza kwa habari ya kuwa updated. Kuna kitu nilizungumza. Si kweli? Yes, kuwa connected na uwe updated. Yes, nilisema hicho kitu. Ili usipishane na gari la mshahara. Msimu mpya unakulazimu uwe connected, uwe updated. Na tukaangalia unaweza kuwa updated kwa namna gani. Hello? Hello? Sitaenda mbali sana na hilo somo la msimu mpya, lakini leo nimelipa kichwa kinachozungumza hakuna neno gumu asiloliweza Bwana. Hakuna neno gumu asiloliweza Bwana. Lakini vile nitakavyoendelea kufundisha ama kuhubiri, utagundua napita mle mle kwenye msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno gumu la kumshinda Bwana, au hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Hebu mhubiri kwanza jirani yako hii title. Mwambie hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Unaamini hiyo kitu? Unaamini hiyo kitu? Au tunaimba tu, tunahubiriana tu hapo, lakini mbona pale hivi? Mbona nimekwama hapa? Unaamini hakuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana?
Amen.
Halipo. Salali, je, unaamini hakuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana?
Amina, hakuna.
Haleluya. Brighton, kweli hakuna neno gumu la kumshinda Mungu? Hakuna. Kwani tunapita kwenye mambo mengine tunaona kama Mungu hayupo? Kwani tunapita kwenye changamoto tunaona kana kwamba huu mwaka wa pili, wa tatu, mbona hivi Mungu hayupo nini? Au kuna mengine Mungu anafanya mengine hafanyi? Hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na ninasema kwenye ibada hii ya Jumapili ya mwisho wa mwaka 2024, hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Halipo na halitatokea. Kwenye historia za mababa zetu wa imani hatujaliona. Kwenye kizazi chetu mimi bado sijaona. Ninaamini hata vizazi vijavyo halitakuwepo. Haleluya. Nitatamani tusome vitabu viwili, alafu nitatembea na pointi kama 5.
Za kutusaidia. Mtu wa Mungu, tunaelekea kumaliza mwaka 2024. Nilizungumza Jumapili nikasema tunaweza tukaingia 25 lakini wewe bado ukabaki 24. Kwa nini? Kwa sababu kuna maandalizi, kuna vitu vya kuzingatia tumekuacha. Tunataka tunapoingia 2025 tuingie kwa pamoja. Nitaanza na kitabu cha Mwanzo. Tutawaangalia watu wawili wenye mazingira yanayoendana, alafu kuna vitu nataka tujifunze kutoka kwao, alafu uangalie kwenye maisha yako wewe. Je, kuna element, kuna kitu gani ambacho kwako ni kigumu ambacho unahisi hiki Mungu hawezi? Ndani ya siku tatu zilizosalia kabla hujaingia 2025, anything can happen. Hallelujah. Liko jambo bado linaweza kutokea, bado liko jambo linaweza kuzaliwa, ili Mungu alithibitishe neno lake kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa mwanadamu yapo yasiyowezekana. Ndio maana utaenda mahospitalini watakwambia ugonjwa huu haiwezekani. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Amen.
Linalowezekana kwa mwanadamu, hilo wala uhitaji kumwambia Mungu. Biblia inatuambia yale ambayo yanawezekana wala huhitaji kumwambia Mungu. Kwa sababu Biblia inaniambia yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, hayo ndio unayapeleka mbele za Bwana, kwa sababu kwake yanawezekana. Lakini ninachoshangaa ni kwamba wengi tunapopata taarifa kutoka kwa wanadamu ambao hata hawana ufahamu wala PO box kwamba hiki hakiwezekani, unaishia hapo. Hiyo ni taarifa yake. Baba wa mbinguni anasemaje? Lakini neno la Mungu linaniambia hata Hezekia alipopewa taarifa kwa habari ya kifo chake, Hezekia mfalme, ni neno ambalo lilitoka kwa Mungu kupitia nabii wake, kamwambie kwa ugonjwa huu anaondoka, aweke mambo vizuri ya nyumbani kwake. Bado Hezekia alilichukulia lile neno kama ni la yule nabii, akarudi mbele za Bwana akamwambia Bwana, nini kilitokea? Nini kilitokea? Kumbe uwezekano wa mambo kufanyika upo. Uwezekano wa jambo ambalo unaliona ni gumu kufanyika upo. Je, unamwamini yule unayemwangalia? Yule unayemtazama, yule unayemtegemea? Bwana Yesu asifiwe. Ambie rafiki yako hakuna lililo gumu, unajichelewesha. Yaani halipo. Hicho ndicho nilichopewa kusema na wewe. Nikupe tu assurance kwamba halipo. Anza kubadilisha tu mindset yako. Tunahangaika usiku na mchana kwa daktari huyu, unatoka huyu, unaenda kwa bingwa huyu, unaenda kwa huyu, unatoka hiki. Kwa sababu hatujajua uwezo wa Mungu wetu. Na watu wengi nashindwa kuelewa. Yaani mtu anapopata changamoto, let's say ya afya, kabla hata hajaenda madhabahuni kwa Bwana kumwambia, anaanza kwa daktari. Ina maana umempa nafasi ya kwanza daktari kabla ya Mungu. Na daktari atakupa maneno ya kukatisha tamaa mpaka utaona ugonjwa, yani unaanza kuona kifo hiki hapa. Kwa sababu umeyataka, umeamua kuwategemea wanadamu. Anza kwanza kwenye madhabahu ya Mungu. Mwambie kwanza Mungu. Ukishamwambia Mungu, ndipo unaweza ukaamua sasa basi ukacheki hiyo afya inasemaje. Lakini kuna neno ambalo najua Mungu atalidondosha, litajenga imani. Hata ukienda ukaambiwa negative na daktari, bado haiwezi kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Mwanzo 18. Mtumishi wa Mungu hapa Nabii Elia anasema mwanzo wa ibada tunajua tunaanza saa ngapi, lakini kumaliza leo hatuwezi kujua. Na mimi wala sikutaka kukataa. Acha tutembee humo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuna masaa machache, siku chache tunaumaliza huu mwaka. Hatutaki kuingia kinyonge 2025.
Amen.
Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 9 nitasoma mpaka wa 15. Haraka haraka hapo kuna kitu tunataka nikiweke sawa. Hii utaiangalia ukianzia kule mwanzo, utakutana ni habari ya Ibrahimu alipokaa kando kando ya ile mialoni ya Mamre. Ibrahimu amekaa kando Ya mialoni ya Mamre, anamtafakari Mungu kwa habari ya ahadi ya uzao. Bwana Yesu asifiwe. Anaona siku, saa, nyakati zinaenda, karne zinapita. Kwa habari ya kubarikiwa, Ibrahimu alikuwa tayari ameshabarikiwa. Anaangalia ile ahadi ya Mungu ambaye atanipa mtoto wa ahadi, ambaye atakuwa ni mrithi wangu. Mbona kama inachelewa? Mbona kama haitokei? Na miaka ya Ibrahimu inaendelea kupukutika. Amekaa kwenye hiyo Mamre hapo anatafakari. Kama ambavyo 2024 tuko ukingoni, imebaki siku mbili tuweze kumaliza huu mwaka. Yamkini kuna mtu amekaa mahali anatafakari, mbona ile ahadi ya Mungu kwenye maisha yangu kwa habari ya ajira, mbona sielewi, mbona sioni, siku zinaenda, mbona kwa habari ya kupata mke mwema sawa sawa na Mithali 31, mbona kama sielewi elewi, mbona kwa habari ya kupata mume, mbona sionioni, siku zinaenda. Sikia, hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Sijui tunaelewana watumishi wa Mungu. Utasoma hapo, huyu mzee Ibrahim baba yetu wa imani alikaa mahali anatafakari kwa habari ya ahadi ya Mungu kwenye maisha yake. Ashukuriwe Mungu, baba wa imani alikuwa na macho ya kuiona ahadi. Ndio maana walipopita wale jamaa watatu, akiwaona kana kwamba ni watu watatu, lakini jicho la ndani la imani likamtafsiria hawa sio watu wa kawaida. Hawa watu wamebeba ile ahadi. Akawalaki, akawakaribisha hemani mwake, akamwambia Sara aandae dhabihu. Mwambie mwenzio dhabihu. Msimu mpya unakamatwa na dhabihu. Nimesema hili wiki iliyopita. Akaandaa dhabihu, akawanawisha wale wa jamaa miguu, akawahudumia. Mwambie mwenzio dhabihu inavuta muujiza. Walipokula wakashiba, wakasema na tunamnyimaje hii story huyu jamaa? Lakini huyu jamaa mbona kupitia hiki chakula nimeanza kujua kuna shida humu ndani ya Ibrahimu. Tunaondokaje tusitatue hiki kilio cha Ibrahimu? Tunaondokaje tusiachilie msimu mpya kwa Ibrahimu? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ile siri, lile teso, ile kiu ya Ibrahimu baba akaiona. Nataka tusome sasa. Mstari wa 9 anasema hivi, wakamwambia yu wapi Sara mkeo? Akasema yumo hemani. Hapa ni baada ya kwamba wamekula wameshiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umetoa dhabihu wewe? Ngoja nikwambie, ukitoa dhabihu ndipo Bwana anasema. Halo. Ukiona kimya mbingu zimenyamaza, toa dhabihu mbingu ziseme. Anasema wakamwambia yu wapi Sara mkeo? Akasema yumo hemani. Akamwambia hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia. Mwambie mwenzio Sara akasikia. Akasikia nini? Anasema Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee. Sikiliza, Mungu anapokuingiza katika msimu mpya, acha kukopi na kupesti maisha ya mtu mwingine. Acha kutembea na CV, acha kutembea na uzoefu. Msimu wako ni msimu tofauti na mtu mwingine. Maisha yako ambayo Baba anakupeleka ni tofauti na mtu mwingine. Usikopi na kupesti, utachelewa.
Amen.
Baba wa mbinguni anamwambia Ibrahimu, msimu kama huu mkeo. Sikia sasa hapa tafakari inayoendelea. Anasema hivi, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee. Ina maana hapo wanaanza kulichakachua lile neno sasa. Sasa na huu uzee, ngoja nikwambie. Walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Sema akacheka moyoni mwake.
Akacheka moyoni mwake.
Kucheka moyoni mwake, kile kicheko cha kuashiria makubwa. Inawezekanaje? Hajatoa sauti. Kicheko cha Sara hakikusikika sauti, lakini wale jamaa walisikia kwamba Sara amecheka.
Na kicheko alichocheka ni cha kutokuamini hizi taarifa anazompa Ibrahimu. Halo? Halo? Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe. Mnaona nyinyi mnaotumia CV za baba zenu na bibi zenu na experience na uzoefu. Msimu mpya weka kando uzoefu. Msimu mpya weka kando experience ya babako na mamako. Maisha waliopita wao sio lazima uyapite wewe. Change your mind. Msimu mpya unakuja na pakeji zake na maelekezo yako na anointing yake. Halo? Niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Haya ndiyo yaliyokuwa yanatoka ndani ya moyo wa Sara. 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akasema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Sara hakujua wale watu wanaodili nao. Anawezekana alijua ni Pastor Mdee huyu anaongea. Si kuna ile mazoea eh? Huyu ni apostle tu, tumezoea kusema akisema ndio hivyo. Huyu ni Jose, hapo vipi? Unatembea momo kwenye mazoea, hapo vipi, hapo sawa, unaona ni Jose amesema. Ni Nabii Elia amesema tu, ameropoka. Akasema mimi sijacheka. Akasema umecheka. Haleluya. Lakini je, ni neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Tutoke hapo twende Luka. Nitakurudisha baadhi ya vipengele Agano Jipya. Twende Luka, Injili ya Luka daktari. Huyu mtu bwana, hiki kitabu chake alifanya research katika watumishi wa Mungu waliofanya research pamoja na Luka. Kwa Luka aliandika injili yake tofauti na injili hizi nyingine. Luka mlango wa kwanza mstari wa 26. Tasoma hapo haraka haraka vitu vichache. Mwezi wa sita, ninazungumza majira mengine mapya ya mtu. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana. Kufadhaika kwake ni kutokuamini, ni kutokuelewa. Biblia hapa anasema alikuwa haelewi hii ni salamu ya namna gani. Aliingiwa na hofu, nimepataje neema machoni pa Bwana? Halo? Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, maelekezo yanakuja. Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Unakumbuka neno alilosema Sara? Halo? Tunakumbuka neno alilosema Sara, na mume wangu, na katika siku za desturi yangu, mbona mume amezeeka, mimi mwenyewe. Unasikia neno la Mariam, litakuwaje neno hili, mbona mimi simjui mume, itawezekanaje? Nikatangulia kusema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Halo? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya! Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kumconnect na Elizabeth ni kujaribu kumuondoa katika hofu Kwamba inawezekana. Aliyekuwa tasa sasa hivi ana mimba ya miezi 6, kwa sababu hakuna neno lililo gumu la kumshinda Mungu. 38. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, kuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana? Ukitafakari Januari mpaka Disemba, ni jambo gani umefika mahali ukaona hili ni gumu? Nimejaribu, nimetafuta, nimehangaika, sijaona. Jambo hilo leo muamini Mungu. Sijui kama naongea na watu. Jambo hilo leo muamini Mungu.
Amen.
Haujaanza wewe, alikuwepo Sara, na Sara alicheka mbele ya malaika wa Mungu, mbele ya Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio wewe, hata Mariam Bikira alicheka kwa malaika, akaona inawezekanaje? Mimi hata sijui mume, mambo haya yanawezekanaje? Hakuna neno la kumshinda Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Haleluya. Somo hili mtu wa Mungu, na neno hili likikaa ndani ya moyo wako, 2025 utakuwa unatembea unaokota tu. Unaokota tu mambo. Vitu vinatokea tu. Lakini usipoelewa hiki kitu, 2025 inaweza ikawa ni zaidi ya ulivyo experience 2024. Ukaona ni mwaka mgumu, ni mwaka wa mateso, ni mwaka wa kilio, kwa sababu bado utakuwa unatembea na mindset ya kuona hiki kinawezekana kwa Mungu, hiki ngoja nimwambie shangazi anisaidie, hiki ngoja nitafute daktari, hiki ngoja nifanye hivi. Hakuna. Lile ambalo unaona kwako ni gumu, lipeleke mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuzingatia. Nilipokuwa nikisoma habari ya Sara, nikasoma habari ya Mariam, yako mambo nilibaini, ambayo mambo haya ndiyo ambayo ninatamani mchana wa leo uyaweke moyoni na uyaishi. Tunapomaliza mwaka 2024, tunapoingia mwaka 2025, uingie ukiwa mwepesi. Jambo la kwanza, ondoa hofu. Ondoa hofu, mtu wa Mungu. Ondoa hofu. Kuna jambo unalitamani, kuna jambo unakuwa ukimsihi Mungu, lakini hilo jambo halithibitiki kwa sababu iko hofu ndani yako. Hilo jambo halitokei kwa sababu iko hofu ndani yako. Nasema ondoa hofu. Jambo la kwanza, Mariam anapopewa ile taarifa, inawezekana na wewe iko taarifa umepewa kabisa. Inawezekana mbingu zimekutamkia vitu tayari, lakini iko hofu, linawezekanaje? Inawezekana watumishi wa Mungu wamekutamkia tayari, lakini ndani yako liko neno, inawezekanaje? Mbona mimi ni wa ukoo fulani? Mbona kule kwetu hakunaga hiki kitu? Inawezekanaje? Hiyo hofu ndio iliyokuwa kwa Mariam na ndio iliyokuwa kwa Sara. Halo? Halo? Hofu haikupi kumiliki. Hofu itakinzana na kumiliki kwako. Hofu itakuchelewesha kupokea baraka ya Mungu, kwa sababu palipo na hofu hapana Mungu. Sio kama ninaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani tumalize mwaka na kuingia mwaka pasi na hofu. Hofu itupwe nje. Hofu itupwe nje. Haleluya. Ndio maana Joshua pamoja alikaa miguuni mwa Musa. Ame-experience mambo mbalimbali ya Musa. Amejifunza uongozi kwa Musa. Wakati Musa anaondoka, Biblia inaniambia ukisoma Joshua 1, Mungu anamwambia Musa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Alijua Musa ndani yake ataingiwa na hofu. Ukiingiwa na hofu hauwezi kulitenda kazi wala kusudi la Mungu. Haiwezekani. Hauwezi kuthibitisha neno la Mungu kwenye maisha yako, haiwezi. Kwa sababu uko peke yako, uko na Mungu. Hello? Na mimi huwa napenda kwenda mbali zaidi kusema Mungu anatumia watu majasiri.
Hata kama jana sijui ulifanya vitimbi gani, ila ule moyo wa ujasiri na uhodari ulio ndani yako, Mungu anatumia watu wa staili hiyo, na sio Mungu tu, hata adui. Shetani anatumia watu wenye hofu. Yaani anataka yule mtu ambaye yuko tayari by force by power. Inapofika hapo, hao wanaoitwa ma Freemason, sijui ma Illuminati, hawachukui mtu ambaye moto baridi haeleweki. Hawapogi, wakiingia hivyo siku mbili wameondolewa, wamekufa, tunazika. Watu majasiri kwamba itakapofika mahali pa kutoa dhabihu mama yao anasema hajiulizi mara mbili. Watu ambao hawana hofu ndio hao, na Mungu anawataka kuwamilikisha, kuwapa hazina za gizani. Watu wasiokuwa na hofu. Hofu ndiyo imekuchelewesha kupokea muujiza. Hofu ndiyo inakuchelewesha kupata baraka. Unakaa unatafsiri itakuwaje, inawezekanaje, kama walivyosema kina Mariam na kina Sara. Mchana wa leo ninasema ondoa hofu katika jina la Yesu. Hilo unalopitia sio gumu, ondoa hofu. Haleluya. Joshua 1 mstari wa 7 pale. Joshua 1 mstari wa 7. Napenda sana kitabu cha Joshua. Huyu mtu aliandaliwa. Aliandaliwa huyu kijana. Biblia inaniambia nikianza kwanza pale mstari wa kwanza, huu ulikuwa ni msimu mpya. Ninazungumza kwa habari ya watu ambao wanaingizwa msimu mpya, watu ambao wanaingia katika majira yao mapya, wanatakiwa waweje, wanatakiwa wajitenge na mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Huu ni msimu mpya wa Joshua baada ya Musa kuondoka. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, mtumishi Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka. Anapewa maelekezo ya kuanza kutembea. Kwake ilikuwa ni majira mapya. Alizoea kumwona kiongozi wake, alizoea kumwona mtangulizi, alizoea kuona Pastor Mdee yupo, sasa hayupo, anapewa maelekezo ya namna ya kwenda. Akaingiwa hofu, nitaweza haya mambo, itakuwaje? Inawezekanaje? Mstari wa 7 hapa ndipo anapomwambia hivi, uwe hodari, kuanzia 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha. Huwezi kumrithisha mtu baraka kama uko na hofu. Huwezi kumiliki wewe mwenyewe baraka kama uko na hofu. Huwezi kuchimba kisima ukakutana na maji kama uko na hofu. Halo? Halo? Akamwambia, utakayewarithisha watu hawa nchi hii ni wapayo, ni wapiao baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote. Sheria yote ipi? Aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Unapoingia katika msimu mpya, majira mapya, majira mapya ya biashara, ya kiuchumi, ya kifamilia, ya kihuduma, ya kindoa, mahusiano, ya popote pale, msimu mpya unapoingia, ingia kihodari, ingia kishujaa, weka kando hofu, weka kando wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana pengine neno la Mungu linasema jionyeshe kwamba umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi pamoja na Kristo. Acha kuishi kinyonge, acha kuishi kwa wasiwasi, acha kuishi kimtego mtego. Hauwezi kumiliki, hauwezi kutawala, hauwezi kuaminishwa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapo majasiri humu ndani. Kuna watu majasiri humu ndani wanaosema ninaingia 2025 kwa uhodari na ujasiri na imani. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 18. Anasema hivi, katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hukamilishwa katika pendo. Pendo ni Kristo.
Hello? Pendo ni nani? Ni Kristo Yesu. Katika pendo Yesu Kristo hamna hofu. Anasema lakini pendo lililo kamili, Kristo akijaa ndani yako kwa ukamilifu wake, anasema huitupa nje hofu. How comes una Yesu afu na hofu? Bwana Yesu asifiwe. How comes una Kristo Yesu, pendo limejaa kwa ukamilifu ndani yako, una hofu? Umelala tu ukisikia katika jina la Yesu ninavunja. Unavunja nini? Penye hofu hapana Yesu hapo. Kuna klipu moja anachekaga mtandaoni, mtu amelala kitandani, mwenzie yuko chini ya uvungu, anamvutia tu shuka, katika jina la Yesu, anakemea anakemea, yule anarudi uvunguni. Baada ya meza kidogo anainuka, anamdokoa tena, anakemea anakemea anakemea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kwa mtandaoni tunacheka tunacheka tunafurahi, lakini vina mafundisho. Katika Yesu, katika pendo hakuna hofu, kwa sababu pendo likikamilika ndani ya mtu hutupa nje hofu. Leo una hofu ya nini? Muulize jirani yako, hofu yako ni nini? Una hofu katika lipi, mtumishi wa Bwana, linalokunyima usingizi? Una hofu juu ya nini? Leo hiyo hofu itupwe nje, iache 2024 hiyo hofu, achana nayo, iache. 2025 nitakuwa ni mtu wa kuingia na kukanyaga malango yako na kupokea vitu vyako. Nishawahi kusema hapa ni wepesi kuomba mbele za Mungu, Baba utusaidie, utufanyaje? Amekuja ghafla kiongozi mkuu wa papu, wataka nikufanyie nini? Ah, unajua siku hizi mambo, yani uelewe, hofu mpaka huwezi kusema haja ya moyo wako. Haleluya. Yaani utaanza story ambazo unataka nini? Yaani sasa hivi neno unataka nini? Unaweza usiwe na la kusema, unataka nini? Wataka nikufanyie nini? Hawezi kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kila siku neno la Mungu linatupa usiogope. Kwenye Biblia zaidi ya maneno usiogope zaidi ya mangapi? 365, 66. That means kila siku iendayo kwa Mungu liko neno linakutangulia usiogope.
Amen.
Unapoamka Jumatatu liko neno kabla ya chochote usiogope.
Amen.
Jumanne liko usiogope.
Amen.
Jumatano usiogope.
Amen.
Kila siku liko neno usiogope kwenye Biblia.
Amen.
Tafuta Biblia yako, kaa, anza kupekua usiogope kuanzia chapter ya kwanza mpaka ya mwisho, hesabu yako maneno mangapi? Why? Unaogopa nini? Una wasiwasi na nini? Leo hofu itupwe nje katika jina la Yesu. Leo hofu ulionayo itupwe nje katika jina la Yesu. Maana palipo na hofu hapana Mungu hapo. Walio na Kristo, Biblia inatuita ni kama simba. Ni majasiri kama simba. Haleluya. Ni majasiri kama simba. Tunaoingia 2025 tu majasiri kama simba. Hatuna cha kuhofia. Hatuna cha kuhofia. Hatuna cha kuhofia. Namba 2. Msimu mpya unakuja na maelekezo mapya. Kila ambapo nimekusomea kuanzia kwa Ibrahim alikuwa anapewa maelekezo. Mariam msimu wake mpya alipoingizwa alipewa maelekezo. Msimu mpya unakuja na maelekezo. Hatutaenda kwa akili zetu, hatutaenda kwa kupapasa, tutaenda tukiwa na maelekezo. Haleluya. Hatutaenda na mazoea wala hatutaishi kwa mazoea. Ndio maana alipokuwa anapewa maelekezo Mariam anasema inawezekanaje? Alipokuwa anapewa maelekezo na Ibrahim, Sara anasikia, Sara anaanza kusema inawezekanaje? Cha kwanza, huyu bwana amenyewe mtu mzima sana. Miaka mingapi Ibrahim anaitwa hapo, ana miaka almost ngapi hapo? Zaidi ya 70 80 huko. 90 sijui, utasoma Biblia yako. Mzee, mimi mwenyewe kikongwe. Hivi unajua kikongwe? Unajua mtu kikongwe anaendelea kuwaza na ile desturi ya wanawake, Kama ni masuala ya taratibu zetu nimeshakoma mpaka sikumbuki lini nilikoma. My dear, nasema msimu mpya unakuja na maelekezo. Tafuta kujua maelekezo ndani ya msimu mpya yanasemaje. Acha kuishi kwa mazoea. Acha kuishi kwa desturi na taratibu za wanadamu. Acha kuishi kwa PO box za watu wengine. Wewe una maisha yako na Baba ataleta maelekezo kwa habari ya maisha yako. Utatembea na hayo maelekezo, maana ndani ya maelekezo ndipo ipo baraka. Tatizo letu, unaangalia alivyovushwa Pastor Mdee, huenda na mimi nikavushwa hivyo. No my dear, mimi nimekuja na maelekezo yangu tofauti. Ukinifuata mimi utachoka, utazimia. Ukimfuata mtumishi wa Mungu nani? Chazi, amesema sio Charles. Chazi, kwa namna yake utakwama. Kila msimu mpya anaoingizwa mtu anapewa maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha kutembea na CV za wengine. Acha kuishi mazoea eti mpaka sijui ukizaa una miaka sijui ngapi ndio inakuwaje. How, which, where? Inawezekana? Kuna watu walishaniambia, hey, uliwahi kujifunga? Mwanangu yuko hapo miaka 10 na ngapi mwana? 16. Uliwahi? Nikamwambia maelekezo yao ulipewa wewe, mimi. Kwako wewe anayesema kwako umewahi, mimi sikuwahi. Niko ndani ya maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianza kutembea sawa na wengine, wengine kwanza hata mpango hawana, ndugu yangu. Hiyo kuwahi kuchelewa kupi? Maelekezo nimepewa mimi, umepewa wewe. Nilipochelewa ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anabaki na maelekezo anayoyasikia huko ya ndugu zake, dada zake, mashemeji zake, majirani kule kanisani, ndio anaishi kwa hayo. Umechelewa wapi? Shela tutavaa kwa sababu mimi nina maelekezo tofauti na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pilau tutakula na keki tutakata kwa sababu maelekezo yangu ni tofauti na ya kwako. Kuna wengine wakina Ibrahim hapa. Kuna wengine kina Sara. Anointing yao ni tofauti na kina Debora. Haleluya. Ni kwa sababu hatujijui. Haujijui wewe ni nani. Wakati mwingine jifananisha na watu kwenye Biblia. Hivi mimi upako wangu unaenda kama kwa nani hivi? Bwana Yesu asifiwe. Unanukia nukia na wanani? Hiyo maisha yangu ninayopita, mbona kama wengine ni kama ya Yusufu tukijifananisha. Tulioachwa, tuliotupwa teke huko na ndugu zetu tukatelekezwa kwa joto ameshaisha. Ghafla wakashangaa tumeibukia Dodoma Ikulu bungeni. Haleluya! Kwa wakati mwingine lazima ujifananishe na mtu fulani kwenye Biblia. Hivi mimi ni kama nani? Mimi kama anointing kama ka Ibrahim. Acha nichuchumilie imani. Acha nitembee kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakina Debora, wengine kina nani, wako huku watu wengi tu, kina Daudi. Kila mtu yuko na anointing yake, yuko na maelekezo yake. Na tukiweza kuishi na maelekezo na kutambua kila mmoja ana maelekezo yake, tutaheshimiana, tutatiana moyo, tutaombeana na tutasaidiana. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako maelekezo mapya. Acha kuishi jana, yako maelekezo mapya. Hey, wasiishi jana, ishi leo. Jambo la tatu, najitahidi kwenda haraka, naona muda pia unakimbia. Hili ndilo changamoto kubwa. Mtu anaweza akawa amepewa maelekezo kabisa. Imani, jambo la tatu, imani juu ya kile ulichosikilizishwa. Imani juu ya yale maelekezo uliopewa. Imani ya kile ambacho umeambiwa. Wengine zimebaki ni historia. Wengine zimebaki ni nini? Ni historia. Okay, umepewa maelekezo kabisa. Imani ipo ya kutendea kazi kile ulichokisikia, kile ulichosikilizishwa. Hiyo imani ipo. Maana Biblia inatuambia pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani?
Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbe tunachelewa, tunakwama, tunashindwa kuzipokea ahadi za Mungu kwa sababu kile cha kupokelea ahadi ambayo ni imani hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Season of watered wells. Haya ndio maelekezo. Miaka 10 kutoka mwaka 2024 mpaka 34. Hayo ni maelekezo kwamba watoto wa hii madhabahu watakuwa na bonus ya miaka 10 ya kuvichimba visima vyao na waweze kupata maji, na maji hayo yatawatosheleza. Sasa imani ya kuishi hapo tunatofautiana hapo kwenye imani hapo. Maelekezo tayari yapo. Imani katika hayo ndio wanaposema pale, litawezekanaje neno hili miaka 10 visima? Tumeshamaliza mmoja, tunaenda wa pili, tutaenda watatu, tutaenda wanne. Na huu wa pili Mungu ameongezea na maelekezo ya tunu 7, tutazibandika pale kesho kutwa kama sio kesho. Ili ukiwa unaingia madhabahuni unaona na tunu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwaka unaisha, season 2 inaisha ya water wells. Mwenzetu unapuyanga. Imani. Pasipo imani, Ibrania 11:6, haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kama haiwezekani kumpendeza Mungu, hakuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tumsome Mathayo. Halo. Halo. Nilipitia Mathayo asubuhi hapa, sijui ni Mathayo, sijui ni Mathayo, sijui ni Matthew. Nikatafakari nikasema, si hii kazi aliyokuwa nayo Yesu hii. Yesu alifanya kazi kubwa. Kazi kubwa. Nikatafakari huyu mwanamume aliacha enzi na utukufu wake juu kule, akashuka, akafanyika eti ni mwanadamu, akaishi na watu, akakaa na watu, akawafundisha watu. Akikaa huku wanamfuata anawafundisha, akienda mtoni anamfuata anawafundisha, akienda sijui wapi hivyo. Bado imani haipo. Si unaelewa? Huyo ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Pastor Mdee. Pastor Mdee anayeongea hapa, mtume wa watu anayeongea kila siku. Amka saa ngapi? Maombi ya mifumo piga, anakupa kila siri. Imani ipo. Mbona uko vile vile? Imani. Yesu alikaa na yeye majamaa bwana. Petro akaweza kutembea juu ya maji. Punde si punde imani imekata. Akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Imani, mtu wa Mungu, itatupa kumiliki, itatupa kutawala, itatumilikisha vitu. Na nikasema swala la imani sio swala la kuingia kwenye chumba cha maombi tukafunga eti tunaomba Mungu atuongeze imani. Hayo maombi mimi sitaamka haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisome Mathayo. Nimemsoma asubuhi nikatafakari. Nikasema ise Mungu atupeleke viwango vingine vya imani. Mungu atusaidie. Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye. Hawa ni watu watatu. Fikiria, Yesu amewatoa, ameenda kufanya nini? Akawapeleka faragani mlimani kwa ajili ya kuomba. Kule mlimani hawa watu watatu waliokuwa na Yesu wakashuhudia mambo yaliyotokea kule. Ngoja nisome. Yesu akageuka sura yake mbele yao, akabadilika. Wanashuhudia. Tuko pamoja? Uso wake ukang'aa kama jua. Hawa watu watatu wanashuhudia. Mavazi yake akawa meupe kama nuru, wanaona. Na tazama, wakatokea Musa na Eliya wakizungumza naye Yesu. Hawa watu wanaona. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hata vibanda vingapi?
Vitatu, hata anavigawa kabisa. Petro hataki utani. Kimoja chako, kingine cha Musa na kingine cha Yohana. Petro anathibitisha kwamba aliona haya mambo yanapotokea. Yesu anaomba, amebadilika, sura inang'aa, mwanga. Yohana, Musa anatokea na Elia pale. Petro anashuhudia. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni. Kama ambavyo Yesu akiwa na Yohana Mbatizaji, hiyo sauti ilisikika tena. Bwana Yesu asifiwe. 6 anasema, na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana, hofu ikajaa ndani yao. Wako faragani, wamepelekwa mlimani, wamepelekwa Kanaani, sijui ngomeni kule, wanaomba, wanashuhudia aposto anavyoomba na kila kitu, wanasema mahala hapa ni pazuri kabisa. Oh, mnaona mbingu hapa, wanaona. Hello. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Kwa sababu gani? Ule uvuli uliokuwa umefunika pale, ile sauti, wakaangalia, ni Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawaagiza akasema, msiwaambie mtu yale mambo aliyoyaona kule mlimani. Najaribu kufupisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Elia kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Elia yuaje kwanza, naye atatengeneza yote. Wasijue huyo anayezungumza naye ndio Elia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji, wasielewe. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akapiga magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Ni maneno magumu sana. Kilichopotoka. Tafakari haya maneno. Nitakaa nanyi pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Akasema mleteni huku kwangu. Amekaa na wanafunzi sio mara moja, sio mara mbili. Amewafundisha, ameomba nao, na matukio mengine wameyaona, lakini bado hawakuwa na imani hata ya kufukuza ili pepo la kifafa. Pasta, kuna mgonjwa. Pasta, uko wapi? Kuna hili. Unajiita ni mwanafunzi, ni mtoto wa madhabahu hii, una miaka 5, 6, 7 na CV unasema. Na kuna mambo umeyashuhudia. Imani. Tunaweza tukawa na neno, maelekezo yaliyotangulia, lakini hatuna imani. Yesu ameongea maneno magumu sana. Anaambia, enyi kizazi kisichoamini tena kimepotoka, hivi nitakaa na ninyi mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Nikamleta kwa wanafunzi wako, anazungumza kwa sisi. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ilibidi waende faraghani sababu ni aibu. Akawapa siri, akawaambiaje? Kwa sababu ya upungufu wa imani zenu. Ndipo kumbe anakuja kuambia mambo mengine ni kwa kufunga na kwa kuomba, lakini imani ina msingi mkubwa ya kufanya yale yasiyowezekana yawezekane. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndio mkono wa kuipokelea ahadi ya Mungu. Hata kama nitaomba, hata kama nitafunga, hata kama nitatamka baraka, hata nikikupa vazi langu, kama haiko imani ni bure. Na kuna mtu akapewa maelekezo bila hata kuombewa akatoboa. Halo? Halo? Mwambie mwenzio, uko na imani wewe? Una imani wewe? 20 ndio mstari ambao bwana uangalia, anasema Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi Punje ya haradali. That means hawa jamaa hawakuwa hata na hicho kiwango cha imani. Punje. Unajua watu wanashindwa kuelewa wanaposoma hili neno. Wanafikiri kuwa na imani hata, yani wale walikuwa na imani ndogo. Yaani wale jamaa hata punje ya haradali imani yao haikufika. Ndio maana mngekuwa na imani hata ya kapunje tu ka mbegu ya haradali, mngeweza kuambia tena sio upepo. Mngeweza kuhamisha milima. Huu mlima ng'oka uende kule. Hili janga unalolitoka, hii changamoto ondoka, ikiondoka. Lakini hawa walikosa imani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kumbe maneno ambayo au mambo ambayo kwetu hayawezekani ni kwa sababu hakuna imani. Mmeelewa calculation ya kiroho hii jamani? Anasema hivi, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kwa nini leo kwetu kuna neno lisilowezekana? Kwa nini leo kwetu kuna mambo yasiyowezekana? Ni kwa sababu iziko tu tumekosa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kinachoendelea kushangaa hapa, haikuishia hapa. Hawa watu wakaendelea kwenda kule mbele. Ukisoma kwa habari ya mkutano walioenda kufanya huduma kule Yesu mpaka usiku, anawaambia Petro, anamwambia hapo, basi tuwaruhusu watu waondoke. Ndio inapokuja muujiza wa samaki wawili na mikate. Muujiza mwingine unatokea pale. Yesu anashukuru kwa Baba, anaambia wapeni watu. Wanapotoa mkate na samaki kumpa mtu inaongezeka kadhaa. Wanapotoa kumpa mtu inaongezeka kadhaa. Imani, sijui kama walikuwa wanaendelea kuelewa nini maana ya imani. Sijui kama walikuwa wanaendelea kujengwa katika imani. Baada ya pale ukiendelea kusoma, wakatoka kuvuka ng'ambo. Yesu akawapa go ahead, tangulieni. Kama ambavyo wengine hapa ibada ikiisha mnaondokaga mnamwacha mchungaji, kuna mambo anamalizia, anaongea na watu, wanafanyeje? Mara nyingine inakuwa mwisho kuondoka. Si ndio eh? Wakatangulia. Wakapanda chomboni mashuani waende. Katikati chombo kikaanza kuyumba. Hawa watu wametoka kwenye muujiza wa samaki wawili na mikate mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Chombo kikaanza kuyumba. Wanapiga kelele katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume Yesu ikabidi aingie kwenye maji atembea wafuate kwenye kile chombo. Haleluya. Haleluya. Ikabidi akanyage maji awafuate kwa sababu chombo kinazama. Watu wamekosa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tena Biblia inaniambia hapa Petro alipoona jamaa anakuja, akamwambia kama ni wewe ili niwe na assurance. Petro hakuwa bado na assurance na Yesu. Imani. Kama ni wewe Yesu, hebu niruhusu na mimi nikanyage nije. Njoo. Petro naye akashuka mashuani akaanza kumfuata Yesu. Wakutane. Ghafla imani ikayumba, ikashake, hofu ikaingia, akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unazama kwa sababu unakosa imani. Unakwama kwa sababu kuna mahala unakosa imani. Kuna mahala imani yako inashake. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu akatiisha. Bahari ikawa shwari, akarudi akawakemea tena. Hiyo sio kazi ngumu, watumishi wa Mungu. Huyo ni Yesu mwenyewe anapambana hivyo. Ni Yesu mwenyewe, mwamba mwenyewe ameingia kwenye maji na Petro amekanyaga juu ya maji, anashangaa fizikia imegoma. Yaani ameenda beyond physics. Hazami, imani ikataka kumzamisha. Mwambie mwenzio nitaingia na imani 2025. Tulishasema imani sio kwa habari ya itakuwaje. Wewe ni kuamini. Habari ya hao, hilo ni swala la Mungu. Atalifanyeje fanyeje is none of your business. Unachotakiwa ni kuamini na kuanza kuishi katika ile imani. Kuanza kutendea kazi yale unayoyaamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jumapili nilisema kuto kuingia kwa wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi kwa wakati Hata wale wachache, kile kizazi basi kwa wakati. Biblia inasema ni kutokuamini kwao. Sio malalamiko, sio nini, sio matango, hata hivyo wenyewe ni kutokuamini. Vyote vimewekwa kwenye package moja ya kutokuamini. Mtu mwenye kuamini yuko na focus. Hafiki mahali akakutana na changamoto akageuka nyuma akasema du, lakini mbona kule nilikuwa nakula makande. Anasema forward we must go, no turning back. Harudi wala kuwaza ya ng'ambo, harudi wala kujihukumu na kuona nilifanya maamuzi msio nini. Anasema forward I must go. Iwe jua iwe mvua, mbele ni lazima nisonge. Katika kitu ambacho hutakiwi mtu wa Mungu ni kuishi kwa majuto ya kuangalia nyuma. Nyuma siku zote ibaki tu kwamba ni kumbukumbu ya kukupushi zaidi, kukupa nguvu zaidi kusonga mbele. Lakini kisiwepo kitu cha kusema au hii ndoa sikufanya maamuzi vizuri nini, au ile kazi niliingia mwenyewe nini. Unapofika mahali hapo unaruhusu kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Utasoma na Mithali 8:26 na hiyo Mathayo 14:22-33 inazungumza hayo niliyotoka kuyasema ya Petro kutembea juu ya maji na masuala yote ya imani. Sitamani kuendelea hapo. Jambo la nne ninaloliona kwa hawa watu wawili, especially Mariam alipopewa ile taarifa ya utazaki takatifu, akapewa maelekezo, huyu atakuwa ni mwana wa aliye juu na uweza na nguvu na nini, maelekezo yote alipewa. Yaani yule anayekuja kuzaliwa, Mariam alikuwa na taarifa naye, alipewa maelekezo na ataitwa nani na kila kitu, full package. Lakini nilichokiona japo kitu kingine ni alipata connection ya watu, au Mungu anakupa connection unapoingia katika msimu mpya, unapoingia katika majira mapya, utarajie kuwa connected na watu watakaolea kile ulichobeba. Tarajia kuwa connected na watu watakaokitambua na kukilea kile ambacho umebeba. Ndio maana Mungu alimwambia, malaika wa Bwana alimwambia Mariam, akamwambia haya mambo haya, yuko Elizabeth sasa hivi ana miezi 6, ana mimba ya miezi 6. Maana yake alikuwa anamsaidia kumconnect na mtu ambapo ataenda pale kupata uzoefu. Anointing ya Elizabeth inaweza kumsaidia Mariam kufikia kusudi la kimungu. Pale utalelewa, pale utapata maelekezo mengine, pale utapata msaada mwingine, na mwisho wa siku utavuka hapa salama. Hello? Are we together?
Yes.
Uko connected wewe na mtu wa kukuvusha? Uko connected? Au unakuyanga kwa akili zako? Eh? Tuulizane jamani, tunaulizana. Uko connected? Unajifunza kwa nani? Mariam alikuwa anaeleza, unajifunza kwa nani? Sara kwenye Biblia eh? Yule anajifunza kwa Sara kwenye Biblia. Mwenzetu unajifunza kwa nani? Watumishi wa Mungu, lazima Mungu akuconnect eti. Akuconnect na mtu ambaye Joseph atatambua kwanza ndani yako una nini na atakuwa tayari kukilea hiyo mimba mpaka ichipuke. Wengi tumechelewa kwa sababu tulikosa hao watu. Tuliwakosa. Tumekuja kujitafuta na kupapasa na kupapasa, muda umeenda. Na Mungu akatusaidia tuwe sehemu ya kulea watu wenye vitu vyao viweze kutoka. Uko connected na nani? Unajifunza wewe kwa nani? Ambaye akikupa maelekezo unayafanya. Nashinda kuelewa watu wengine huko wanasema mimi mchungaji wangu fulani, mchungaji si utakuwa usikie sauti yake. Utakuwa unajifunza kwa mchungaji Mdee usikilize sauti yake? Haiwezekani.
Unajifunza sijui kwa kiongozi gani humsikilize. Kwa sababu mtu ambaye atakuwa connected na wewe, kama ambavyo nimwambia Maria Elizabeth sasa hivi na hata walipoenda kummeet na Elizabeth, connection ilikuwepo. Biblia inasema katoto kakacheza tumboni. Akamwambia ni mbarikiwa. Kulikuwa kuna spiritual pale connection. Na ninaamini Elizabeth alisimama mahali pa kumwambia Mariam, ukiona hivi manake hivi. Wakati mwingine ukiona kuchoka lalia ubavu huu. Wakati mwingine ukiona hivi ujue ni majira haya. Ukijisikia usile labda hiki na hiki. Kuna vitu alikuwa anamdirect. That is what I believe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa directed na nani? Na bibi yako, na babu, na mama yako ambaye hata sio mcha Mungu. Utegemee utotoe, utoboze. It won't happen. Hallelujah. Watumishi tunawapa maarifa ambayo hamwezi kuyapata sehemu nyingine. Uko connected na nani? Na huyo ambaye umekuwa connected naye unamsikiliza? Kwa sababu lazima uwe tayari kusikiliza, uwe tayari kutii na uwe tayari kutenda. That means kuwa connected na huyu mtu ambaye Mungu atamleta kwenye maisha yako, lazima kuwe na unyenyekevu. Lazima uwe na unyenyekevu. Soma habari ya Elisha na Eliya. Soma. Lazima uwe na unyenyekevu ili vazi la Eliya lije kwako. Mafuta ya Musa ili yashuke kwa Joshua. The same kwenye maisha mengine yoyote tunayokutana nayo. Ni ya biashara, lazima uwe na mtu. Ni ya mahusiano, lazima uwe na mtu. Ni ya kazi, lazima uwe na mtu. Sijui ni ya kitu gani, utumishi, uimbaji, sijui ni unasikiliza nani? Kila mtu anamsikiliza tu. Kuna siku amerusha mtumishi wa Mungu Elia, niliona kwenye group kule. Na mimi nikaongeza pale nikasema hata chakula cha kiroho si kila mtu utakula. Yaani huli tu kwa sababu unajisikia kula. Cha Pastor Mdee unakula. Sijui cha nani unaenda unakula. Sijui cha nani, yaani hauko selective. Lazima Mungu akuconnect na watu ambao hicho chakula utakula na kinaendana na kile umebeba ili ufike salama. Sijui nani nani, nani sijui nani, uimbaji si unamfuatilia nani? Wewe umekuwa connected na nani? Spirit yako inaenda kwa nani? Tena leo nilikuwa naongea na binti yangu hapa. Nikasema jamani, ninapompendaga hata Natasha. Leo nimevaa kama Natasha, Mama Oracle. Nampenda yule mama na namfuatilia. Kihindi mpaka ameolewa na Kihindi huko Wahindi. Sasa mtu wa media vingine unakuwa unavitoa, naongea na watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona hapo mmegoma? Mimi hata ukigoma nitanunua na nyingine tena ya Kihindi. Kwani unanunulia wewe, sinajinunulia. Hata ukisema sijapendeza mimi nimependeza. Aliyeniweka hapa najua nimependeza. Halo, kazi kwako wewe, utajua babu wewe. Haleluya. Mimi ninazungumza connection ya watu watakaolea kile ulichobeba ama kile ulichonacho. Ni watu gani unawajua? Tunaenda msimu wa 2025, watumishi wa Mungu, sitamani tuchelewe, sitamani tukwame, sitamani tuwe ni watu ambao tunajua. Mariam alikuwa connected na Elizabeth. Ile package ya maelekezo inapokuja utapewa nayo maelekezo yote. Usiwe mtu wa kudokoa dokoa kula kila mahali, usile. Vingine ni sumu. Wengine wanalihubiria jina la Yesu lakini kiukweli hakuna Yesu. Sasa kila anaposema Yesu Yesu, na unasikiliza tu, unasikiliza, unaenda tu, unaenda tu. Sio hivyo, utakuwa ni mtu ambaye unachanganyikiwa. Ifike mahali waseme kama alivyo baba ndivyo alivyo watoto, kama alivyo fulani ndivyo. Yaani kuna mtu akikuona tu anasema huyu ni madhabahu ni kwa Pastor Mdee, hata si hapa. Hii kula maisha hii, enjoying life. Anakuelewa. Sasa ukiwa ndio enjoying life, sijui wa nini, sijui wa nini, sasa unafananaje jamani? Hallelujah. The same as kwenye biashara, kwenye mahusiano. Mungu anadili na vitu vidogo vidogo, sitaki kukaa hapo sana. Kwa sababu Zaburi 32:8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayo, Na jicho langu, yes. Atatufundisha, atatuonyesha njia tutakayoiendea. Inawezekana hayo maelekezo yakaja moja kwa moja. Inawezekana atakufundisha kupitia mtumishi wa Mungu Elia. Inawezekana atakufundisha kupitia mtumishi wa Mungu Chazi. Lazima uwe mnyenyekevu, utii. Lazima uwe mnyenyekevu, usikilize. Wakati mwingine Mungu ashuke eti hivi, mimi ni Mungu sasa nakuelekeza namna ya kupiga kinanda. Kupiga kinanda, nyenyekea. Mungu amtolee kuconnect naye, shuka jifunze. Jamani, tutafundishwa ni kupiga kinanda na Roho wa Mungu huko. Sauti itatoka kutoka mbinguni, kile nampendaga apostle na kanuni na naikubali. Kile ambacho Mungu amenifunulia mimi, as long as wewe upo kwenye hii madhabahu na anataka akumilikishe hicho. Yaani hakuna ufunuo mpya, yaani hakuna kitu kipya utafunga na kuomba. Eti wengine wanamwambia, ngoja nikafunge na kuomba. Ufunge na kuomba alafu kanuni ya Mungu alishanipa mimi. Mimi lazima tuwe submissive kwangu, nikusaidie. Alafu kuna kitu ambacho Mungu ameshakifunua kwako mimi sina. Niwe tu mnyenyekevu nikipate. Eti nianze kufunga na kuomba sikubali kile alichonacho Grace alichofunuliwa, najichelewesha. Yaani hata kukanda mandazi na kupika andazi nzuri nianze kufunga na kuomba. Si niwe tu mnyenyekevu nifundishwe andazi sijui namna ya kupika. Mungu ni mchumi. Ameshawapa mtu wa praise, labda kiongozi mzuri wa praise. Si umsikilize tu, mwambie mwenzangu ukimbaga unanikosha, hebu nielekeze pale nashukaje na kupanda. Hivyo tu. Yaani nawe ufunge na kuomba Mungu akupe ufunuo mpya. Awe Mungu wetu hayuko hivyo Bwana. Haleluya. Mungu wetu hayuko hivyo Bwana. Kuwa mnyenyekevu, ujifunze. Mungu atakupa watu. Hao watu wana vitu. Nyenyekea, jifunze kwao. Haleluya.
Amen.
Kuna principle moja naipenda sana. Tulijifunza kwenye biashara moja huko nyuma, inaitwa shut up and listen. Madam Dushi oye. Ile principle ni nzuri sana. Sio unaelekezwa. Inasema shut up and listen. Ndio hii ndio wanaifundisha. Ukishakuwa connected, shut up and listen. Ile principle nzuri yani ile biashara ile ina principles nzuri sana. Unapopewa maelekezo, sio mtu hata hajamaliza kueleza. Yaani umeshaongea, kwa hiyo anabaki anakuangalia sana unapoongea. Basi ukimaliza amina. Yaani nasema hivi mtumishi Jose, ukinani, unajua sasa pale nishakuelewa, yaani wewe niache nikuelekeze. Unaambia Nori, kuna hiki nishakuelewa mama, na pale niko listen, shut up and listen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ujuaji mwingi nini, unachelewa, unachelewa, mwambie mwenzio unachelewa. Achana na ujuaji, sikiliza, shut up and listen. Ongea Kiingereza, mwambie shut up and listen. Hivyo hivyo utaelewa tu. Mwambie tena shut up and listen. Hallelujah. Namba 5, lazima uwe na utayari wa kupokea. Mariam akasema, mimi mtumwa wako, mtumishi wako, na iwe kwangu kama ulivyosema. Utayari. Na ifanyike kwangu kama ulivyosema. Je, uko na utayari wa kutii, wa kutendea kazi kile ulichokisikia? Una utayari, lazima uwe flexible. Lazima uwe na utayari. Yaani lile neno pale aliposema Mariam, na iwe kwangu kama usemavyo. Ina maana lile neno sasa lilitoka likafanyika mwili pale pale. Haleluya. Haleluya. Kile alichotamkiwa kwa habari ya atachukua mimba na atazaa mtoto na ataitwa sijui nani, na maelekezo yote yalithibitika kwenye kile kipengele alichosema, na ifanyike hivyo na nitendewe kama lile neno likawa amina. Ina maana pale pale wangeenda kupima leo wangekuta ameconceive. Pale pale aliposema tu na nitendewe mimi mtumwa wako, nifanyiwe kama ulivyonena. Pale pale wangetoka pale pale, kama kuna kipimo cha kupima pale, wangekuta Mariam ameconceive. Utayari unalitoa lile neno linafanyika mwili, linadhihirika. Ndio maana lazima upate neema ya mahubiri haya, mafundisho haya yasibaki tu hewani. Yaani ulichukue linalokuhusu, ulikubali liingie, lifanyike mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema kwenye Biblia huku ni manini? Ni maandiko. Linabadilika kuwa neno la Mungu vile ambavyo limebadilika katika ulimwengu wa roho ulivyolisoma, likatoka kwenye uandiko likawa ni neno binafsi la kwako, ukaliishi, linakuwa ni neno la Kristo na linaleta mabadiliko. Lakini andiko hilo unaweza kutumia mtu mwingine wala halina kitu. Katika jina la Yesu mtu pepo likatoka, na wewe katika jina la Yesu lisitoke. Namna ambavyo nimelisoma nikalimeza, nikalikubali, utayari wa kulikubali na kuliamini, likaachiliwa, likawa ni kitu, likazaa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Utayari wa kupokea, utayari wa kuchukua hatua, utayari wa kuenenda, utayari wa kuanza kufanya. Hicho ndicho ambacho pia kitatupa matokeo kwenye mwaka 2025. Anza kuwa tayari kuchukua hatua. Be flexible. Timotheo kule anaambiwa na Mtume Paulo, uwe tayari wakati ufaao na usiofaa. Uwe tayari. Utayari ni kitu cha msingi sana katika kuzimiliki baraka za Mungu. Ukisoma huku kwenye kuna maandiko huku yanazungumza kwa habari ya wale watoto wawili. Yuko aliyesema nitaenda, hakwenda. Na yupo aliyesema sitaenda, akaenda. Mwenye utayari hapo ni upi? Aliyesema siendi, akaenda. Utayari wa kulifanyia kazi neno la Kristo, kufanyia kazi maelekezo, kufanyia kazi ile ndoto, yale maono uliokuwa nayo yaingie kazini. Na hapa ndipo ninapowapenda wale jamaa wanne, wale wakoma, ule utayari ule kwamba tukikaa tunakufa, tukienda kuna option mbili, kuna kufa, kuna kupona. Tuondokeni bana. Walipoanza kuchukua hatua, ayayayayayayaya, utayari umebeba kitu kikubwa sana. Walipoanza kuchukua hatua ya kile walichokubaliana, wa kile walichokiamini, vishindo vile vya wale wakoma vikaanza kuwakimbiza wale jamaa. Wakasahau na wananyara, wakaona hili ni jeshi la namna gani, kumbe ni vikoma vinne. Kwanza hata kutembea kwake penyewe na mimi vilikuwa vinaenda hivi. Unajua watu wakoma eh? Vinauma vidole lakini ndio hivyo. Vimekuwa hivi. Lakini kishindo walichosikilizishwa wale Washami kule. Ay, jeshi kubwa. Utayari. Nikawaambia Jumapili, hata wana wa Israeli wangekaa pale wanalia, ni maji, ni maji, Musa sijui imepanda imeshuka. Nakwambia mimi ninachokiamini na ndivyo kilivyo. Wale jamaa walianza kuingia kwenye maji. Unafanya mchezo na jeshi linalokuja. Utayari wa kwanza kuingiza miguu kwenye maji. Ndipo Mungu anaendelea kuachia, panakauka, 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 wakajikuta wako ng'ambo. Wewe umekaa unataka mpaka kila kitu kiwe tayari. Kila kitu kiwe tayari. My dear, unachelewa. Unachelewa. Kwa Yesu kunahitaji kuanza kuingia hivyo hivyo. Pako na maji unaanza kuingia, unakanyaga maji. Wakoma wakasema tukikaa hapa ndugu zangu, wanajadiliana wale, sijui walichukua masaa mangapi. Tukikaa hapa possibility ni kufa. Lakini tukisema tuende kule kwa wale jamaa ni mawili. Kuna kufa, kuna kupona. Wakapima mizani, wakaona bora huko. Tukipona tunanyara, tumeteka. Tukifa basi, kwa sababu hata tungebaki tungekufa. Huo ujasiri wa kina nani wanao hapa? Huo ujasiri wa kina nani wanao hapa? Amna nyie, mbona mnaniangalia hivyo?
Amen.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, Mungu anasubiri huo ujasiri ambao umebeba na maamuzi. Acha kusema itakuwaje nikiingia nikafia kwenye maji. Fia kwenye maji tu, kwani hata ungebaki unakufa tu?
Utakuwa umekufa kwa faida.
Eh? Tena Yeah. Na mbinguni unaenda kuliko ubaki unakufa kirofa. Yaani jamani, mimi yaani hii imani, huu uthubutu, huu tayari, huu ujasiri ndio unaona tamani uambukize. Si unatokea tu, kwani shingapi? Si unatokea tu, unafanya tu. Fanya ukosee kuliko kutokufanya. Fanya ukosee kuliko ubaki hujafanya. Aliyekosea ana namna amejifunza, ana package huyu mtu. Anaweza kufundisha watu wengine. Wewe ambaye hujajaribu huna somo. Si kama tunaelewana? Ifike mahali useme liwalo na liwe. Iwe mchana iwe usiku, nitaenda, nitafanya. Liwalo na liwe. Isipofika mahali kwenye maisha yako umesema hivyo. Oh, hakuna mabadiliko kwenye hiyo nyakati ambayo utakuwa umeingia. Hautaona mabadiliko. Kwa sababu nilisema wiki iliyopita msimu mpya umebeba mabadiliko. Hakuna mabadiliko, hakuna msimu mpya. Wanaoingia na kuenjoy kwenye misimu yao mipya, majira tofauti kwenye maisha yao, wana mabadiliko hao watu. Lakini kuna sehemu ya maisha yao wamesema liwalo na liwe, afe kipa lazima nifanyeje? Wengine kule kwetu kwenye vyama vyetu kule wanasema, yaani pote ambaye hata kama ni kwa goli la mkono sisi lazima tutoboe. Sasa kwenye watu wa Mungu haya maneno tunayaishije? Lazima tuwe na ujasiri kama wale wakoma wanne. 2025, ingia na ujasiri, ingia na uhodari, ingia na utayari wa kuteka, wa kuchimba visima usiku na mchana. Na kanuni ya hii madhabahu tunaendelea nayo, maombi yetu ya vita ya namna hii tutayafanya usiku, kwa sababu tumeshajua siri. Haleluya, haleluya. Nikaandika they were ready even to die, wakifanyia kazi maamuzi, wakifanyia kazi mapatano, wakifanyia kazi makubaliano waliokubaliana wale watu walikuwa tayari kufa. Kama mimi kuna kipindi nilipita hicho, nikasema better to die, nyuma sirudi, nyuma sirudi, better to die. Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Siishi kwa ajili ya mtu. Kama kuishi kwangu ni Kristo, basi kufa ni faida. Lakini simkani Yesu wangu, si nyuma sirudi, mbele lazima niende. Huko huko Mungu atanitokezea. Hawa wanaomwabudu Mungu hawa wote sio vichaa, na wala mimi sitakuwa wa kwanza, na kama historia acha iandikwe, lakini forward I must go, nyuma sirudi. Hata nyumbani kwetu wakisema hatukujui, haibadilishi. Yesu anasema ninakujua kipenzi, huyu inatosha. Yesu mwenyewe aliwaambia mama zako na ndugu zako wanaku, akaambia ndugu zangu na mama yangu, which where when? Ndugu zangu na mama zangu ni hawa wanaolisikiza neno la Bwana. Nikamwambia Mungu utanipa ndugu zaidi ya wale wa damu, lakini kwako sitoki, kwako sibanduki, nyuma sirudi. Wati kuwa na ndugu wa damu kama hawana faida na mimi. Mungu atanipa watu watakaokuwa faida na mimi, ambao sijazaliwa nao tumbo moja, ambao hatujanyonya titi moja. Hao ndio ambao Bwana atanipa, na hao wataisikia sauti yangu, na Mungu atanipeleka mahala pa juu. Na neno hilo likatimia, na bado. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali mtu wa Mungu, uwa huu mwili wako wa nje, uwa huu mwili wako wa nje. Aibu yako ni ya kitambo kidogo. Wale ambao leo unaona ndo unawaonea aibu au yani hao ndo baadaye watakuja kusema mtumishi wa Mungu hongera. Hao wanadamu wako hivyo. Usiishi kumfurahisha mwanadamu aliyezaliwa na tumbo la mama yake na kiuno cha baba yake. Huyo muda wote anabadilika, saa yoyote. Ishi kumfurahisha Jehova. Jehova ukimfurahisha, anainua kaskazi kule, mtu wa mbali kule, mtu wa wapi kule, anakupigia simu, anasema umebarikiwa we mwanamke, umebarikiwa mwanamume, hakika nimemwona Mungu kupitia wewe. Hao wanatosha, iwe Eti, you know, we love you. We love you wapi wewe? Wapi? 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 Which? Wanadamu watakupa faraja ya muda mfupi, na baadaye utaanza kuilipia hiyo faraja. Kila siku tu nimpigie mimi, mbona yapigi? Wameanza kuchoka. Lakini Biblia inasema wako watu ambao Mungu akiwaachilia kwa wala hawachoki. Atawapa kuto kuchoka ndani yao, atawapa kuto kukukinai, atawapa kuto kukukatia tamaa. Hiyo ni neema tu anakuwa amewapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fika mahali mwambie Bwana, 2025 ukiniingiza, I will be ready even to die. Lakini nyuma sitarudi. Ni mpaka nimebadilisha historia ya kwetu. Yaani ni mpaka nimebadilisha. Afe kipa afe beki, nasemaga by force by power. Hakuna, yani hakuna. Msimu huu watu wanakula ubwabwa kwao huko, wamesafiri, wanakula kuku huko. Sisi tuko madhabahuni. Tuko madhabahuni na tunaenda kwenye mkesha. Alafu waje watufananishe mwakani. Labda kama una imani, labda kama hivi ninavyofundisha utaviacha hapa. Lakini ukienda navyo, watasema ilikuwaje? Wanangoja kupambazuke. Sisi kwa mbona mnaniaibisha?
Ngoja mvua inyeshe, ndipo walime si twalima juani.
Tunalima juani wakati wanasubiri mvua zinyeshe walime. Sisi kwenye kiangazi sisi ndo tunalima.
Wanangoja mambo yanyo
Mambo ya wanyokee. Sisi tunayanyosha kwa neno la Kristo.
twayanyosha,
Tena wanangoja
wanangoja mvua inyeshe, twalima.
mvua inyeshe ndipo wapande. Sisi tunapanda juani huko huko. Nataka ile ya vita. Wanasubiri amani ndipo wamsifu Bwana. Sisi tunamsifu Bwana angali tuko vitani. Vile ambavyo mambo bado hayajakaa sawa, tunapita katika machozi. Lakini ukituona katika ufalme tunacheka, tunamsifu Kristo. Ndicho ambacho tunaishi. Hatutasubiri mambo yatunyokee eti ndio twende madhabahuni. Hatutasubiri eti kuwe na amani ndipo nimsifu Bwana. Ninamsifu Bwana hata kama jana sijala na leo sijui itakuwaje. Nikifika mahali hapa nasema wanangoja. Haleluya. Oh, mimi ninaupenda sana wimbo, umekaa kinabii, umekaa kiimani. Yaani usingoje eti mambo ya kunyokea. Hapo sasa una tofauti gani na watu wa dunia? Watu wa imani wana utofauti. Vile ambavyo wanapitia misukosuko na magumu, ndio wanaimba nyimbo za sifa na tenzi za rohoni. Oh, katikati ya mabwana. Hana uhakika hata wa hela ya kula mchana. Anaimba na sweet. Nakumbuka mimba ya mtoto wangu Noele. Niko madhabahuni ninatoka jasho, mimba ya miezi almost 9 kasoro wiki moja nijifungue. Nimewahi madhabahuni kwa miguu. Nimetembea na chupa yangu ya maji. Kabisa anakuja na Norini nyuma huko wanabebezana, amemweka hapa begani. Si unaelewa? Yaani kuna maisha nikiwasimulia mtumishi wa Mungu, najaza ni kitabu hivi. Namwambia utakuja na Norini, mimi naondoka. Nina mimba naemea hapa na chupa ya maji, natoka Ipagala Meriwa huku napoishi, naenda kanisa la Ifata kule Kisasa Ilazo kule mbele. Na why praise and worship. Oh, unakuja unadamshi. Unadamshi. Kwa muda wako. Kulikuwa kuna kanuni ngumu mno na ndani yangu nasikia kumtumikia Bwana. Walikuwa hawaelewi. Hivi unaelewa? Hawaelewi. Viongozi mnakaa mnacheka cheka na waimbaji. Kazi ya Mungu inadorota hapa. Mtu ajeimba baki Yesu ataimba na walio hai, walio kuingia mapatano. Kwa Mungu achana na namba. Mungu anaangalia mioyo iliyo tayari. Mungu anaangalia, yani atashusha anointing, utaimba sauti ambayo hujawahi kuimba. Nakumbuka kuna mkesha nikiwa na mimba hivyo hivyo, mkesha. Niliimba, sijawahi kuimba mpaka leo natafutaga ule wimbo ni uimbe hivyo siwezi. Na yule mtumishi wa madhabahu alipopanda akasema tunaurudia ule wimbo, Jamila njoo. Niko na mimba yangu. Nikaurudia kwa kii ile ile. Si mpaka leo sijawahi kuimba vile. Ni neema.
Ninaimba na kucheza. Hapo mnacheza? Hivi wakati mwingine nawashinda. Sasa hivi naanza angalau kucheza kistaarabu staarabu. Nilikuwa nacheza. Yaani nyie bado hamjajua kumtumikia Yesu, watu wa kanisa hili. Mungu awasaidie eti. Hamjajua bado namna ya kumtumikia huyu Yesu. Akakutoa mahali akakuingiza mahali. Si hivi hivi, si hivi hivi. Natoka na chupa yangu ya maji mapema, niko madhabahuni. Mnaanza kwa maombi zaidi ya nusu saa. Mnapiga nyimbo zenu kabla ibada haijaanza. Na ukiwa umepangwa kwenye kulead, sasa umislead. Nilipo ule wimbo sijui kwa ni Zindonga. Yes, Zindonga zeziwela le. Ule mkesha. Ah, ziwela le. Ah, niko na gauni langu hivi. Ziwela. Yaani niliimba yule aliyoimba anaitwa nani? Upendo nani? Kila hilo. Niliimba zaidi ya upendo. Yaani usiku mzima watu ni hivyo, pako unatembea. Haikupita wiki moja nikaenda kujifungua. Wakasema yule mtumishi wa Mungu kwa Jumapili mbona hajaja? Wakasema anamepakata mtoto wake. Haleluya. Chap kwa haraka. Tena siku ya Jumapili wiki inayokuja hawanioni. Nimemaliza ibada ya Ijumaa, nimepiga Jumapili, Jumapili inayofuata hawanioni kwenye praise, wanaambiwa ameshajifungua mtoto wa kiume. Okay? Excuse, kwenye lipi? For which? Watu wa Mungu, jifunzeni kumtumikia Mungu katika roho, bila kulazimishwa, bila kusukumwa. Fanya kwa yani kana kwamba hautofanya tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo kwenye muujiza, hapo ndipo unatengeneza kesho yako, hapo ndipo unavuta muujiza wako. Watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Wakija ukishuka kwenye praise, umeshuka umejaa mafuta. Ukitoka ibada mtu anakuambia, mtumishi, ulipokuwa unaomba vidonda vya tumbo vyote nimeona vimekauka, nimepona. Hivi una kazi kweli? Acha nikupeleke kwenye kampuni ya ha. Unasubiri ufunge na kuomba uweke maombi hapo. Hivi una pesa ya kula kweli? Hebu twende, ongozana na mimi ukachukue tu zile milioni 2 nilikuwa nimeziweka. Kafanyia unachotaka. Unasubiri muujiza? Fanya kwenye nafasi Mungu aliyokuweka kana kwamba hutofanya tena. Upo wasaa hata watakaokuwa wanatutazama. Utashangaa wengine fungu hivi una gari mtumishi, na kufuatiliaga kila Jumapili. Hivi una gari? Acha nikubariki hii gari. Naona utafanya zaidi. Hiyo Mungu akiangalia sababu hiyo anakukuta kwenye kitu gani? Jitathmini tu, tunaenda kumaliza mwaka 2024. Mungu akikupima kwenye mizani, ni kipi una deserve wewe? Ni kipi? Ni kipi? Ni kipi? Kwenye mizani hiyo Mungu akikupima, ni kipi anaweza akasema jamani, 2025 huyu mtu ana haja ya kuongezewa hii keti. Huyu mtu hata katika kile chumba chake kimoja ameweza kujibana akachukua na watumishi wa Mungu, hata akaamua kutoa na hela akawapangishia watu wa Mungu. Huyu ana deserve nyumba, huyu mtu akiwa na nyumba huyu ana deserve, ametoa daladala zake mwaka mzima, anatoa hela za kupandisha watu pikipiki, anawalipia. Huyu anahitaji gari huyu. Mungu akikuangalia akikupima, anaona nini? Anaona nini? Anaona nini? Mungu atupe kutafakari tunapoelekea mwaka mwingine. Atupe kutafakari. Jambo la mwisho, kuna watu msimu mpya na kuna vitu vya kuacha kwenye msimu mpya, kwenye hii baraka tunayoichuchumilia, kwenye haya maelekezo ya Water Wells, kuna watu, kuna vitu tukubali, tukatae, lazima tuviache. Kuna watu, kuna vitu lazima tuviache ili tuingizwe kwenye msimu mpya na tuone mabadiliko yanayoambatana na msimu mpya. Lazima, sio hiari. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine inawezekana ni tunawapenda mno, lakini lazima tu tuwaache. Na vitu vingine inawezekana tunavipenda sana, lakini ili tuvuke lazima tuviache. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Evaluate yourself kabla ya 2025. Ni vitu gani natakiwa niviache? Nimekuwa navyo sijaona faida. Nimekuwa navyo sijaona faida. Lazima uviache. Ni watu gani ambao nimekuwa nao, nimejaza phone book yangu mpaka sasa hivi ukitaka namba ukinitajia inakwambia memory full. Hao watu 20 umekuwa nao miaka mingapi? Wameongeza faida kwa kiasi gani? Leave them. Ni watu wa kukuvuta nyuma kila siku. Ni watu wa kukukatisha tamaa kila siku. Evaluate yourself. Leave them. Hivyo vitu viache.
Amen.
Unachelewa mwenyewe. Unajichelewesha mwenyewe. Wengine nishafundisha hapa kati ya maombi kama sikosei ya siku 12 tulikuwa na mfungo. Vijitabia vingine vinakuchelewesha, viache. Kuna gharama gani? Kuliko uendelee kukaa hapo kuchelewa, siku zinaenda, si bora uache. Umeshaona hiki kimdomo mdomo hiki nilichokuwa nacho hichi ndicho kinaninyima baraka hiki. Kikate. Kitupe huko nje. Huna kaba wewe. Yaani kitu kinapokuja kwako kimeshaenda kuharibu na kuua mioyo ya watu wengine. Hicho kimdomo mwambie Mungu 2025, kuna kikatuni kiemoji kwenye nani kinafanya kile kikaka. Mdomo huo unakuchelewesha. Kinywa kinakuchelewesha. Kuropoka ropoka kuna kukwamisha. Tabia zako hizo nyingine ni nyeusi zinakuchelewesha. Tabia za kukosa mudi. Unakosa mudi. Haya. Mnanielewa? Endelea kukosa mudi. Sijui una nani wewe, kama una mudi una nani sijui. Eh? Anadula. Okay. Umemkosa mudi unadula naambiwa. Sasa endelea na dula. Bwana Yesu asifiwe. Acha hivyo vitabia. Acha ili uweze kuzimiliki baraka zako, ili uone mabadiliko unapoingia msimu mpya, ili uone kufanikiwa, ili ukae kwenye meza ya wakubwa. Meza ya wakubwa utakaa na vimdomodomo hivyo, utakaa na kukosakosa mudi, ukawa na uyomu nani sijui dula. Haleluya. Si mmenimisi mmesema? Ndio hivyo sasa, ndo Pastor Mdee huyo. Hao wakina nani achana nao. Yaani mtu ukiona simu yake tu unajua ni umbea. Mbloku. Ndio mimi jana amenifurahisha, sijui ni kweli hicho au alikuwa anajua hiyo namba ni ya nani. Kaona namba mpya sipokee yake namba mpya mimi. Jamani. Leo jamani. Mbona bado sana haki ya Mungu tutakoma. Au ulikuwa una dula una mudi? Ulikuwa na mudi na dula. Akasema mimi sipokea namba mpya, akakata pale pale. Hapo anapambana kumaini vinamletea vitu na namba mpya zinapiga. Aka block huko. Tunatakiwa kublock watu wa hivyo. Salali block. Achana na watu. Ili uvuke. Watu wakuonyesha kila siku ufai, uwezi. Ukiwaambia mipango yako wanawaambia huu mwaka wangapi unaendesha pikipiki? Achana na hizo biashara wewe. Bloku. Achana nao. Bwana Yesu asifiwe. Sina muda wa kusoma hapa, lakini nilichokuja kugundua, utasoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa 5. Nikaja kugundua kumbe wito wa Ibrahim anapoambiwa toka uende mpaka katika nchi nitakayokuambia kule. Kule nitakufanya kuwa taifa kubwa, baba wa mataifa kule. Nitakumilikisha. Nimepata kitu kipya jana usiku. Ukisoma Kutoka 12 mstari wa kwanza, ukisoma vibaya utagundua aliambiwa toka wewe na jamaa zako na nyumba ya babako. Si ndio hivyo? Eh? Si ufungue, unaniangalia nini? Fungua upate kitu hapo. Nilichokipata mimi asubuhi alfajiri nasoma nikasema, hebu nisome tena. Mwanzo 12.
Abraham baba yetu wa imani anaanza kutolewa, anaanza kupewa maelekezo, anaanza kupelekwa msimu mpya. I say, kuna vitu aliambatana navyo vikamchelewesha. Kuna watu walitembea nao wakamkwamisha. Anasema hivi, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, toka katika, anaendelea anasemaje? Na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo. Ukisoma roughly unagundua aliambiwa toka wewe, toka na jamaa zako na nyumba ya baba yako, wote mtoke, alafu uende mpaka nchi nitakayo. Tuko pamoja?
Amen.
Eh?
Ndicho alichokifanya Abrahamu, ndicho alichokifanya
Lakini neno lilimtaka afanyeje?
peke yake atoke.
Na hata leo ukisoma wewe utasoma hivyo kwamba Abrahamu aliambiwa toka wewe, utoke na jamaa zako na nyumba ya baba yako, alafu uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. No. Aliambiwa toka wewe katika nchi yako, sio nchi yako tu, katika nchi ambayo jamaa zako wapo, sio katika jamaa zako tu, toka kwenye hii nchi ambayo ni nyumba ya baba yako. Tunaweza kuelewana? Bwana Yesu asifiwe. Wengi tulikuwa tunasoma hiyo ya nyingine sasa. Kana kwamba toka wewe na jamaa zako mtoke nao na baba yako, nyumba ya baba yako mtoke nao muende. Aliambiwa toka wewe. Cha kwanza unapotoka wewe, unatoka katika nchi yako. Unatoka katika jamaa zako. Alafu unatoka katika nyumba ya baba yako. Sio unatoka nao. Haleluya. Nikagundua huyu mtu naye hakuelewa maelekezo. Yakamkwamisha. Safari ya kwanza ukisoma Biblia inasema akatoka na baba yake na nyumba ya baba yake mzee Tera na vinyago vya Tera, akaondoka naye wakagotea Harani. Safari ilikuwa ni ya Kanaani. Halo. Wakapigwa stop kwanza, imeshakula miaka kadhaa, wakabaki Harani. Ukija kusoma, sina muda, nitakupa maandiko. Ukija kusoma pale chini anazungumza, anasema alipokuwa Harani baada ya Tera baba yake kufa, akaambiwa tena toka. Alipotoka safari ya pili, anatoka na Lutu. Kwa sababu anawaza kule nakwenda naendelea kumiliki, nani atanirithi? Akili yake, mazoea, mindset yake kwamba Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake, wa kaka yake Harani. Harani alifariki mapema sana, akamwacha Lutu. Kwa Lutu amelelewa na kina Ibrahimu. Harani amekaa kwa muda mrefu, anaambiwa tena toka uende katika nchi nitakayokuambia. Anatoka tena na Lutu. Kuna watu lazima tuwaache, tusikilize maelekezo vizuri, tuwaache. Kuna vijitabia lazima tuviache. Hawa watu watatuchelewesha, hivi vitabia vitatukwamisha. Badala ya kufika kwa miaka 10 tutatumia miaka 20, na Mungu hatakuwa na sisi, tutachoka. Ametoka na Lutu. Ashukuriwe Mungu kuja kuwatenganisha kwa na aina yake. Lutu nenda hivi, Abraham nenda hivi. Ndipo Biblia inasema alipoachana, alipotengana na Lutu, baba akaanza kuzungumza naye sasa, kumpa. Kumbe kwa kipindi chote tunachotembea na watu ambao sio sahihi, tunapotembea na vijitabia na videsturi ambavyo sio sawa, Mungu asemi. Haleluya. Inawezekana 2024 Mungu hajasema kwa habari ya maisha yako. Hakuna maelekezo ulionayo, huna direction. Sasa 2025 lazima uache. Alipokufa Tera, Ibrahimu akasemeshwa na Mungu, akatoka na Lutu, wakafika somewhere, wakafarakana, wakagombana, wakaachana. Saa nyingine kugombana ndio njia ya Mungu kuwatenganisha. Sio kama nimeeleweka hapo. Kuna mahala pengine watu kugombana ndiyo kanuni ya Mungu ya kuwatenganisha. Full stop. Hamjasikia? Kuna mahala kanuni ya Mungu lazima watu mfike mahali mgombane, Kuelewana hapo Mungu anaingia katikati hapo. Ndipo kwenye kutoboza kwako. Ndicho kilichofanyika kwa Ibrahim. Biblia inasema walipotengana, ngoja anyway nisome Matendo ya Mitume mlango wa 7 afu nitarudi hapo. Na naenda kumaliza, ndio pointi yangu ya mwisho hii na muda umetutupa mkono. Matendo ya Mitume, hiki ni kitabu cha Agano Jipya. Fikiria kinazungumza habari ya kutoka mwanzo huko. Matendo ya Mitume mlango wa 7. Yaani leo ndo nimepasoma hapa. Mstari wa 3 anasema hivi, akamwambia toka katika nchi yako na katika jamaa zako. Mbona hapo alivyoeleza vizuri? Ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani. Umeona? Akatoka huko baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayoikaa ninyi. Umeona vituo vya Ibrahim? Anatoka nchi ya Ukaldayo, Uru wa Ukaldayo, ameanza kuitwa na Mungu, ameanza kupewa maelekezo ya kuvichimba visima kama unavyopewa maelekezo ya kumilikishwa, ya kuingizwa katika msimu mpya. Baba wa mbinguni anamwambia toka wewe kwenye nchi yako na kwa jamaa na kwa nyumba ya babako, toka wewe. Ibrahimu anatoka na familia yake na baba yake na nani, wakagota Harani kwanza. Biblia inasema, sijajua ni miaka mingapi, sijafanya research, walikaa Harani kwa muda gani? Na kwa Mungu haimsumbui. Utakapo kwa muda gani, kwa Mungu haimsumbui. Ni mpaka moyo wako, ufahamu wako utakapobadilishwa. Yaani miaka kwa Mungu haimsumbui. Wewe ndio utaona unachelewa, ndio utaona umefanyaje sijui, ndio utaona sijui miaka inaenda unakuwa mzee, it's you. Until umebadilisha fikra, umebadilisha mtazamo, umebadilisha ufahamu wako, ndipo Mungu anaanza kusema tena. Wamekaa Harani mpaka Tera anafariki, amefia Harani. Ndipo tena Mungu anasema, anamwambia tena toka. Anatoka na Lutu. Ukitakuja kusoma kutoka na Lutu kwenye hiyo Mwanzo 12 huko na pale kwenye 13. Mwanzo 13 unatoka hapo. Hapo nataka nikuonyeshe kwamba alipokuwa huko. Ngoja nirudi hapa kwenye Mwanzo 13 mstari wa 14. Anasema Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kusini na wa mashariki na magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Alipokwisha kutengana na Lutu. Kuna watu lazima tutengane nao, tutake tusitake. Isaya anasema baada ya kufa Uzia akamwona Bwana. Kuna watu lazima, kuna vitu vife, kuna watu lazima wafe ili tuweze kumuona Kristo, ili tuweze kuziona baraka za Mungu. Ndio maana kwenye Biblia anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kuna watu lazima kwenye kona familia waanguke eti, wafe eti, ndio wewe utoboe. Nje ya hapo utakuwa na maombi ya kufunga ya siku 3, 7, 40, 20, yaani kila siku ni ufunuo wa kufunga siku 21 unahangaika. Maelekezo, kujiachanisha, kujitenganisha, kuachana na watu na vitu fulani fulani ili uweze kuziona baraka za Mungu. Baraka za Mungu, watu wa Mungu, ni takatifu mno, wala hazichangamani. Wala hazichangamani na huzuni na misiba na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Na sijui kama uko tayari kubadilika mchana wa leo. Na sijui kama uko tayari kuna vitu kuviachilia mchana wa leo. Ibrahimu ilimchukua miaka miaka kuingia Kanaani. Kanaani. Sijui itakuchukua ni miaka 10 ama within a year, mwaka 25 mambo yako yamekamilika. Kwa sababu miaka 10 ambayo Mungu ametupa kama bonus. Kuna watu package ya miaka 10 wanaweza kuipata ndani ya miaka 2. Wengine package ya miaka 10, alishawahi kusema mtumishi wa Mungu Elia hapa. Alisema miaka 10. Kuna mwingine, kwanza kuna wengine hawafiki kabisa. Kuna mwingine anapata package yake ya miaka 10 ndani ya mwaka tu mmoja amemaliza. Kuna mwingine mwaka wa 8, kuna mwingine mwaka wa 7. Lazima tunapoingia 2025, akina Tera kwenye maisha yetu lazima wafe.
Wakina Tera lazima wafe. Kuna watu lazima wafe, kuna vitu lazima vife, ili tuingie tukamfurahia Mungu wetu, ili tuingie tukamiliki, ili tuingie tukatawale. Lazima kina Lutu tuachane nao, lazima kina Lutu tutengane nao, whether we like or not, lazima tutengane nao. Haleluya. Mungu akupe kutafakari hizi siku zilizobaki. Katikati ya haya ambayo nimeyafundisha mchana wa leo, ni eneo lipi ambalo unalipitia? Si kwamba Mungu hawezi, wala si kwamba Mungu anachelewa. Biblia yake inasema hachelewi wala hawai, hawai wala hakawii. Anafanya kwa wakati na majira, na majira tulionayo ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Majira tulionayo ya Mungu kututembelea ni sasa. Ya injili kuhubiriwa na vijana wadogo wenye mafuta ni sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya watu kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu ni sasa.
Amen.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kusema habari za kina Ibrahimu wakati wao Biblia inatuambia aliishi miaka 100 sio ngapi. Wewe leo una uhakika kuishi 100 na? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunajifunza kutoka kwao, lakini haimaanishi tutapita. Vimeandikwa ili vitusaidie. Walikopita miaka 40, sisi tupite miaka 4, miezi 6, miezi 2. Kwa sababu kuna watu walishatutangulia. Hatutembei tu gizani. Kuna mahala tumefundishwa. Hawa wametutangulia tu kutusaidia leo tusipuyange kama walivyopuyanga wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msimu mpya uko na package mpya, uko na full maelekezo, uko na connection kabisa. Umejipangaje wewe? Ondoa hofu, jivike ujasiri na uhodari. Kuna vitu nimesema lazima vife, kuna vitu lazima vitengane na wewe. Ukifika mahali ukaa unamwangalia Jamila wa 24, alafu unamuona Jamila mwingine wa 25. Isipofika hapo mahali Jamila wa 24 ukimwangalia ndo unamuona na 25, hakuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali unaweza ukakaa ukamwangalia nani, mtumishi wa Mungu Salila, ukasema yule ndo Salila wa 2024, lakini huyu wa sasa hivi ni tofauti. Kwa sababu Salila wa sasa hivi kuna vitu wameachana navyo. Kuna kina Tera wameuawa, wamekufa huko. Yule alikuwa bado ana kina Tera, yule alikuwa na hofu, yule alikuwa na wasiwasi, yule alikuwa hana connection, hajui hata nani amemtangulia, hana maelekezo yule. Huyu wa sasa ana maelekezo, anajua wapi aende. Jana apostle kuna kitu alinirushia, akasema kimenifundisha sana. Kapicha fulani hivi ka mtu mmoja anaitwa Dangote. Sijajua alikuwa ameitwa kwenye kitu gani, lakini inaonekana kwenye hiyo function ama kwenye hilo tukio, hiyo event, ni among watu wale wakubwa wakubwa kukaa viti vya mbele. Kwa maana hiyo watu si wanakuwa wana maji au vinywaji whatever wanaandaliwa. Ile picha ilipopigwa, amekaa amewekewa maji yake kama hapo nilivyowekewa. Yule mtu akazoom, akaona pembeni ya kiti alichokaa ana kopo lake lingine la maji. Akazoom lile kopo aliloliweka ubavuni mwake, inaonekana alikuwa anakunywa takiwa kwenye gari yake ameshuka nalo, alafu akazoom yale maji yapo mezani. Apostle akasema kuna kitu kikubwa anajifunza hapo. Yule mtu alipokuwa amefanya hivyo akaandika ujumbe caption pale. Anasema hata katika level hii huyu mtu kwa viwango alivyonavyo bado anaweza kulinda mafuta yake. Yaani hamwamini hata huyo aliyeweka hayo maji hapo. Si unaelewa? Ipo hapa. Nitawarusha kwenye group. Hapo sasa kusema kuna kitu kikubwa nimejifunza. Huyu ni Dangote. Tena lichupa lake sio la maji gani, sio ni uhai, sio ni kitu gani liko hapo. Pembeni ya kiti chake. Lakini mezani ameandaliwa maji. Akasema huyu mtu level aliyofika haamini hata haya maji ambayo nimeandaliwa hapa kama ni salama anaweza kuyatumia. Nikasema hiki wana wa duniani Wana wa Kristo. Si ndio umeshafungua na umeomba ya pili mtumishi. Mtumishi Elia, umepiga ya mezani ya kwanza, umeomba na ya pili. Kiu. Ushapiga kopo tatu. Tutafikisha maono kweli? Tutafika mahali kweli? Kitu umewekewa mezani kabla hata hujaiva umeshapiga na umechukua na kingine na kweli. Apostle akasema hiki kitu kimenifundisha sana ise. Nikasema Biblia inatuambia tusipokuwa na ni hekima na ni nini zaidi ya hao. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Simama kwa miguu yako. Ninaamini mtazamaji wetu Praise, tusimame, tusogee, tumwadhimishe Mungu kidogo, tumsihi Mungu katika haya tuliyoyasikia mchana wa leo. Na wewe unayetufuatilia kupitia online TV na kupitia YouTube channel yetu ya ARMEDIA, ni madhabahu ya Enjoying Life kutoka Dodoma, Dodoma Christian Fellowship, kanisa la Mkalama. Karibu ungane nasi tena kwa wakati na muda mwingine. Tumekuwa tukiangalia msimu mpya na mambo ya kuzingatia tunapoingizwa katika msimu mpya. Ni imani yangu kwamba Mungu amekubariki kupitia neno hili na hautakuwa mtu wa kawaida. Nikukumbushe kwamba hakuna lililo gumu la kumshinda Bwana, lakini ni namna gani unayapokea maelekezo na ni namna gani unamwamini Mungu anayefanya na kutekeleza yale maelekezo ambayo yamepita mbele yako. Mungu akubariki sana. Ulikuwa na mimi Pastor Mdee. Uwe na weekend njema na happy new year. Tumwadhimishe Bwana.